Ye.
Wizara imeleta jumla ya milioni 198 kwa ajili ya ujenzi wa majosho 11 kwenye vijiji, kwenye kata mbalimbali. Kwa jumla ya vijiji 11 vinanufaika na mradi huu. Lakini katika hiyo nani milioni 198 kuna jumla ya milioni 18 ambayo inatumika kwenye kila josho ambayo imetolewa na wizara. Kati ya hizo kuna nguvu za wananchi ambazo zina thamani ya kama shilingi milioni 4 ambazo zimeenda kwenye kuleta local materials kwa maana ya mawe, kokoto na mchanga.
Hapo tuweke sawa. Thamani ni milioni 24. Milioni 22.
Milioni 22 josho moja. Ndio. Kwa mujibu wa BOQ.
Wizara imeleta 18, wananchi wachangie 4.
Nyie wenyewe mtaweka 4.
4. Lakini wanachangia kwa maana ya kuleta local materials.
Sawa.
Yaani zile nguvu kazi zao kwa maana ya mawe na vitu vingine za kuogeshea. Ambayo kila majosho yakikamilika kama hivi tunawapatia dawa. Nadhani kama umeona kuna dawa hapa.
Mradi mkubwa ulioweza kutengenezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa miradi hii. Hii ni moja tu ya miradi ambayo imepatikana na miradi zaidi ya 30 katika wilaya ya Kwangwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunaweza tukapata mradi wa kupata kiwanda cha nyama ili sasa hii mifugo yetu iwe na thamani tuweze kuuza kwenye maeneo ya kwetu hapa. Hamuoni wenzenu nani? Longido. Longido sio na nani? Wananufaika na kiwanda cha nyama. Sisi tuendelee kukaa hivi hivi. Manake kila kikao Mheshimiwa Naibu Waziri, tukikutana wanasema tunaomba kiwanda cha nyama. Kila kikao tukikutana tunaomba kiwanda cha magadi. Sasa leo umekuja mzee wa mifugo, mimi nakuahidi tutapata ardhi ya kuweza kuweka kiwanda kwa mwekezaji anayetaka kuja katika wilaya ya Ngorongoro, ili na sisi tuanze kupata mifugo yetu. Tupo tayari wananchi? Tuko tayari. Tupo tayari? Tuko tayari. Tujenge ili sasa nyama tuwe tunauza sisi wenyewe. Na sisi tuko jirani na kiwanja cha ndege. Ili kama ndege ikija, tunatoa nyama kiwandani, tunapeleka kwenye ndege na sisi tunauza manchi ya nje. Ya msingi sasa, zile lita walizozitoa kwa ajili ya kuweka hapa, na ninyi mtakavyounda ile kamati isife, kuwe kuna utunzaji bora wa eneo hili ili tutunze mifugo yetu, si ndio? Sisi tunapata na magonjwa mbalimbali. Mungu awabariki sana.
Kwanza naomba nichukue fursa hii kuwapongezeni sana kwa kazi hii kubwa na nzuri ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan za maendeleo ya sekta ya mifugo. Hongereni sana. Nimekuja leo hapa kuja kukagua miundombinu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yetu ya awamu ya sita imeleta hapa Loliondo mambo kadha, ikiwemo majosho katika vijiji 9, jumla 11, vijiji 11 vinapata majosho. Na hii yote ni katika kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za mifugo hapa. Lakini vile vile mnapata miradi ya maji ya kwa ajili ya mifugo yetu. Nimeambiwa kwamba kuna mradi wa maji wa bilioni 6, lakini kuna visima 8 tutakuwa kwenda kuvikagua kule pia vile vile. Na nimetoa msisitizo katika mradi hii ya maji kutengeneza embout za kutosha kwa ajili ya mifugo yetu, na zile embout zikae katika uelekeo wa kule mifugo tulikozoea kuipitisha, hasa hasa katika yale maeneo ambayo tusije tukaingia katika migogoro. Kwa hivyo Wizara ya Maji na sisi watu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi tunashirikiana na serikali ya wilaya kuhakikisha kwamba wafugaji mpate maji. Na ndio maana serikali imeleta mradi mkubwa huo na tutakwenda kuukagua. Lakini nawapongezeni hapa kwa huu mradi kwa ajili ya kuogeshea ng'ombe majosho, ili tupunguze. Nimeambiwa mwaka huu tumepata tatizo kubwa hapa la homa ya mapafu ya ng'ombe na homa ya mapafu ya mbuzi na kondoo. Sasa dawa yake ni kuogesha mifugo hii. Na tena tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumepata pia vile vile na dawa za ruzuku, ruzuku ya kuogeshea ng'ombe wetu na mbuzi wetu na kondoo wetu, ambapo kwa ninyi hapa Ngorongoro, hapa Loliondo mmepata lita 400. Hongereni sana. Loliondo peke yake mmepata lita 400.
Sasa kazi iliyobaki ni kuhakikisha hizo lita 400 zinatumika, na kuwaombeni wafugaji wenzangu muwe tayari katika zoezi zima la kuchangia miradi yetu ya maendeleo.